Katika kipindi cha wiki mbili hivi kumekuwepo na mjadala hasa katika jamii ya Wamasai humu nchini kuhusu kurudishwa kwa upashwaji tohara ya wanawake katika jamii. Baadhi ya wanawake kutoka Kajiado wamezungumzia umuhimu wa tohara kwa mtoto wa kike, lakini hii leo katika makala maalum tunaangazia madhara ya upashwaji tohara. Agnes Penda aliweza kuzuru eneo la Narok na kutuandalia taarifa ya wenyeji wa Narok wanaofahamu madhara ya ukeketaji.
Kinya Sunye ni bibi sasa anaelekea umri wa miaka 70 hapa Oljoro, Narok. Amefahamika na wengi kwa miaka mingi kama mpashaji tohara ya wasichana, lakini tunapowasili hapa ndipo tunapashwa habari kuwa Sunye aliacha kufanya kazi hiyo yapata miaka 10 iliyopita.
Anyaaka ajo adamu
Alikuta kwamba watu wa kanisa hawafuati vitu kama hizo, yaani kanisa watu waliacha mambo ya kutahiri watoto.
Japo sababu zake za kuacha shughuli ya upashaji tohara ni za kidini, yeye anasema hajaona makosa ya ukeketaji wa wasichana. Sunye hata hivyo, kama wenzake wanaokeketa wasichana, anatetea utamaduni huo.
naa enaisum nkatejo.
Hajaona yeye na macho, hajaona wanawake wameshindwa kuzaa hata kwa hii boma yake ama kwa neighbors, hajaona mwenye ametoa damu akakufa.
Alisita kutueleza sababu zaidi za madhara ya ukeketaji kwa mtoto wa kike, lakini kilomita chache kutoka hapa tunakutana na Bi Heri. Ana maoni tofauti.
6 months.
Amefanya kazi katika hospitali ya serikali hapa kwa miaka mingi. Madhara aliyoyaona kwa wasichana yamemvunja moyo.
Kuna mama alikuwa ajifungue na ni mtoto wa kwanza. Saa alishindwa kujifungua for 4 days, ikabidi mimi mwenyewe nikajitoa nikampeleka district hospital. Wakati amepokelewa hivi, hata mimi nilishikwa shati, walikuwa nafikiria mtoto ni wangu.
Kando na madhara ya uzazi, wengi wameaga dunia na hata utamaduni huo kuwalazimu kuacha masomo na kuolewa mapema.
Kwa mwaka nimeandika burial permit kama burial permit 5 ama 6.
Ni masuala kama hayo yanayoathiri mtoto wa kike katika jamii ya hapa Oljoro yaliyoshinikiza mashirika ya kijamii kama World Vision kuwajengea shule ya bweni ili kuwanusuru wasichana wa hapa wanaoandamwa na jinamizi la ukeketaji. Shule hii inajivunia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wa kike ikilinganishwa na hali ilivyokuwa miaka ya jadi. Wanawake kutoka jamii ya Wamasai wamejitokeza kupigania kuhalalishwa kwa ukeketaji wa wasichana, wakisema utamaduni huo hauwezi kupewa kisogo.
Hiyo sio desturi ya Kimasai, ni desturi ya shetani. Sababu nani anajua hiyo ukeketaji ya wasichana mahali imetoka? Haikutokana na Kimasai.
Mtu akeketwe akili, yani akili yake ikeketwe kwa njia ya kusema ya kwamba ninaposema ukeketaji wa akili ni asome apate digrii zake masters, ndio sasa tuseme yule msichana tumemkeketa.
Ingawa ukeketaji umeharamishwa katika sheria kwa miaka mingi, kumekuwa kuna wito wa kurudisha katika jamii, lakini wengi waonelea kwamba ni heri serikali ingilie kati haraka iwezekanavyo ili mtoto wa kike asizidi kuumia. Agnes Penda, KTN Leo, Oljoro, Narok.